Pia lilikuwa likatwe, lakini nina maziwa yangu yote mawili. Huo ni utafiti wa kwanza. Nikasema kumbe huwa anaponya. Wakati nafanyiwa hiyo operation zote mbili, moyo ulisimama, wakawa wananipeleka mochware ili nikachukuliwe nizikwe. Wakawa wameweka hapa kwamba nimefariki saa ngapi na ni umri gani na umri wangu. Sasa wakiwa wananipeleka mochware, ninasikia kitu nikashtuka. Kumbe huku mimi Yesu amenitembelea, tumeongea, akaniambia nilikutuma hubiri injili kwa kila kiumbe. Nikashtuka, nikamwambia Yesu anaokoa, mkikubali mtaenda mbinguni, mkikataa mtaenda jehanamu. Wakasema kumbe alikuwa mlokole. Mimi sio mlokole, bali ni uzao wa kifalme, ni mwana wa mfalme, ni binti Sayuni. Ai, walikuwa hawajanijua vizuri. Natamani ningewafuata niwaambie tena, walikuwa kule Kenya. Ningewafuata niwaambie mimi sikuwa mlokole, nilikuwa mwana wa mfalme. Mungu alitaka tu nipate utafiti kwamba anaponyaga pia anafufua. Haikuishia hapo, nikaumwa huu mkono bwana. Mkono huu ulishataka kukatwa mara mbili. Mara ya kwanza nililazwa hospitali nataka kujifungua, lakini nimeshaokoka okoka tu, ni mlokole wakati huo. Lakini Mungu akaangalia hilo, kwa sababu alikuwa na kusudi, ilibidi anirudishe tu, anirudishie mkono, kwa sababu nilimwambia hivi, Bwana, huu mkono ukikatwa na uliniambia nitawekea mikono juu ya wagonjwa wapone, nitawawekea nusu hivi, kweli watasema huyu kweli Mungu wake ni wa kweli, huu mkono ni nusu, naomba uniachie mkono wangu Bwana. Kweli akaacha mkono wangu Bwana. Hebu tusikilizane kidogo. Basi nikiwa kesho yake nina mimba, nataka kujifungua, naambiwa sasa hii mimba itatolewa kwa sababu huwezi kufanyiwa upasuaji ukiwa na mimba, kwa sababu unapewa ile anesthesia itaulia mtoto tumboni. Kwa hiyo inabidi mtoto atolewe na mkono ukatwe. Basi mume wangu akasaini kabisa, akasema ni sawa, mimi huyo mtoto simjui, namjua huyu mke wangu, akatwe tu mkono, tutazaa watoto wengine. Mimi nikasema sikati mkono na wala mimba haitolewi. Usiku nimelala bwana, nikamwambia Mungu, ninaomba huu mkono wangu usikatwe, siko tayari kutembea na mkono mmoja, nisamehe tu Mungu. Nikatubu kweli bwana. Basi usiku wakaja watu watatu, wawili wanaongea Kizungu, mwingine ni Mswahili. Basi wakasemaje, huyu ndio dada ambaye mkono wake unaenda kukatwa? Yule mmoja akasema yeye ni huyu. Anaitwa nani? Wakaangalia faili ilikuwa pale kitandani. Wakaangalia angalia, alafu wakanipatia, sikiliza vizuri, huu ushuhuda utakusaidia. Wakanipatia vidonge, wakaniambia meza hivi vinne sasa hivi, alafu kesho utameza viwili viwili, sijui kutwa mara tatu. Nikachukua maji, yani hivi sijui nilikuwa ulimwengu wa roho, mpaka leo sijajuaga vizuri, au nilikuwa kwenye mwili. Na hao watu sijui walikuwa kwenye mwili au walikuwa katika roho, mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ikawa hivi, nikameza. Sasa kukaa kumekucha, nikalala. Wa madaktari wakaja, akasema huyu ndio yule mama ana yule dada, nilikuwa dada kidogo, ngaje nilikuwa najifungua mtoto wa tatu. Akasema huyu ndio yule dada anaenda kufanyiwa kukatwa mkono na mimba itolewe. Yule mmoja akasema ndio. Na wakasema kwa Kizungu, labda wakifikiri mimi sijui Kizungu, lakini nikaelewa kwamba walikuwa wanazungumza nini. Sasa wakanipa zile dawa nikameza. Manesi wakafika asubuhi, wanapeana zamu. Wanapeana zamu kwamba sasa huyu amelala vizuri, leo ndiye anachukuliwa saa 4, mimba ikatolewe na mkono ukatwe. Yule daktari anaingia zamu akaangalia mkono. Mkono uko kawaida. Wakaniuliza, ni wewe? Wewe ndiye Aimana? Wakati unaitwa Aimana, si Kenya. Yesu amenibadilisha kwa neema. Mkono ni huu. Nikamwambia, na mimi pia nikashangaa. Ni wewe? Nikasema ni mimi.
Nikashangaa na wao wakashangaa. Sasa nataka kuchukua zile dawa hapo ili nichukue niwaonyeshe. Walikuja watu wakanipa dawa, dawa hakuna. Dawa hakuna. Walikuwa katika nikawa nimepona, mimba haikutolewa wala mkono wa kukatwa ndio huu hapa.